Tambue uwepo wa wadau mbalimbali wa viazi ambao kama nilivyosema hapo awali, wakulima wa viazi mlioko hapa, najua mpo akina Chesco ambao mnashughulika na nikatoka kidogo, lakini pia wanahabari mlioko hapa, mashirika mbalimbali yanayoshughulika na masuala haya ya kilimo cha viazi. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kufikisha siku hii ya leo ambayo tumekutana wote hapa kwa ajili ya siku muhimu sana kwa ajili ya zao letu la viazi, ambayo kila mmoja wetu hapa tunatumia viazi kwenye matumizi mbalimbali. Kwa mimi niseme pia nishukuru sana ubalozi wa Netherlands na SAGCOT kwa ujumla wake kwa kuamua mkutano huu kuja kuufanyia ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Mimi binafsi na wana Mbeya wote tunasema asante sana. Zao la viazi mviringo kwetu sisi ni miongoni mwa mazao ya chakula na biashara, hivyo kuifanya kuwa zao mahususi kabisa kwenye mkoa wetu wa Mbeya na mkoa pia wa Njombe na hata Iringa. Vile vile zao hili lina idadi kubwa ya watumiaji wake. Katika mkoa wetu wa Mbeya, viazi mviringo hustawi vizuri zaidi sehemu zenye miinuko, zenye mvua nyingi, baridi kali, ambayo ni halmashauri ya Rungwe, ambayo ukiangalia halmashauri ya Rungwe utajua kwamba ni kasehemu fulani hivi katika nchi fulani hivi pengine ambazo zinavutia sana kwa hali ya hewa yake. Kwa hiyo viazi vinastawi pale halmashauri ya Busokelo, hata Mbeya jiji na Mbeya vijijini. Vile vile katika mkoa wetu wa Mbeya, zao la viazi mviringo ni moja ya zao matano ya kipaumbele ya chakula, ambayo ni viazi mviringo, mahindi, mpunga, maharage na ndizi. Hakika pia ndani ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa pia kumekuwa na uzalishaji mkubwa wa zao la viazi. Kwa hiyo zao la viazi kama walivyosema wasilishaji linazalishwa zaidi mikoa ya nyanda za juu kusini, na hasa hasa kwenye mikoa hii ya Njombe na Mbeya na Iringa. Kwa hamjakosea kuchagua kuja kufanya mkutano huu katika mkoa wetu wa Mbeya. Katika kipindi cha mwaka 2020 2021 eneo lilotumika kwa uzalishaji wa viazi lilikuwa hekta 43.9, ambapo uzalishaji wake ulikuwa tani 831.890. Uzalishaji huu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka mpaka hivi sasa kwa mkoa wa Mbeya tu tunalima hekta 46.9, ambapo uzalishaji wake sasa umekuwa mpaka tani 932,374. Tuwapige makofi mengi sana wakulima na wadau wote wa zao hili. Ndugu washiriki wa kongamano hili, kutokana na matumizi ya viazi mviringo kuongezeka kwa kasi kubwa mijini na vijijini na idadi kubwa ya kuongezeka kwa watu na maeneo mahususi ambayo viazi vinatumika kwenye majiji mbalimbali, kwa mfano jiji la Dodoma, jiji la Dar es Salaam, jiji la Arusha, jiji la Mwanza. Hivyo basi biashara hii imekuwa ina tija kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria mambo mengi, hasa kuhakikisha kwamba zao hili sasa linaingia kwenye mazao ambayo miongoni mwa mazao ya kimkakati. Labda niseme tu kwamba pamoja na uzalishaji wa zao la viazi mviringo kuongezeka, wakulima wamekuwa wakikabiliana na baadhi ya changamoto mbalimbali, ambazo changamoto hizo mojawapo tumekuwa tukihangaika sana na ukosefu wa mbegu bora. Wakulima wengi wa viazi hawatumii mbegu bora. Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa mbegu hizi, Mbegu zimetumiwa na zinazotumiwa na wakulima ni zile ambazo zinazalishwa na wakulima wenyewe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwashukuru sana ubalozi wa Uholanzi chini ya mashirika yake na taasisi zake, wametuletea mbegu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kufanya vizuri na kuongeza uzalishaji. Pengine kutoka kwenye tani walikuwa tunazalisha hekta moja maybe tani 15, tani 20. Ziko sasa hivi baadhi ya mbegu tunakwenda mpaka hekta moja inazalisha mpaka tani 60 mpaka 50. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Uholanzi kwa kuleta mbegu na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama jasiri kipenzi cha Watanzania ambaye sio mwingine Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia kukosekana kwa elimu ya kutosha kuhusiana na masuala haya ya uzalishaji wa viazi, yani kwa maana ya teknolojia pia. Tumekuwa tukitumia teknolojia duni na ndio maana hata uzalishaji umefika hapo ulipo. Lakini tunaamini baadaye kama teknolojia inavyozidi kukua na kushirikiana na wenzetu wa serikali ya Uholanzi, hususan Mheshimiwa Balozi na timu yake, maana yake ni kwamba hii teknolojia ambayo tunaendelea kushirikiana nao tunakwenda kuongeza uzalishaji na utakuja kuwa uzalishaji mwingi zaidi wa viazi nyanda za juu kusini. Uwepo wa magonjwa visumbufu mbalimbali, yani wadudu wanaoshambulia zao la viazi mviringo, bado kumekuwa na kitendawili kwenye upatikanaji wa madawa ya kutosha. Nichukue nafasi hii kwamba serikali ya awamu ya sita katika mkakati wake chini ya Wizara ya Kilimo tunakwenda kuweka mkakati mahiri kabisa, mkakati makini kuhakikisha kwamba zao la viazi linaenda kuwa na pembejeo za uhakika ili kuweza kuongeza uzalishaji. Na kwa kuwa zao lenyewe ni zao pendwa, watu wote wanapenda chipsi, tunakula crisps, tunakula chipsi zenyewe. Ukienda kwenye harusi lazima ukutane na kiazi pale. Ukienda kwenye send off lazima ukutane na kiazi. Ukienda kwenye birthday lazima ukutane na kiazi. Lakini pia hata ukienda kwenye shughuli mbalimbali za burudani lazima ukutane na kiazi. Kwa kiazi hakikwepeki, lazima tutakitumia. Maana yake ni nini? Ni bidhaa ambayo inahitajika kwenye nchi yetu na nje ya nchi. Na niwahakikishie ndugu zangu wakulima, tuzalishe kwa wingi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwa makusudi na kwa umakini mkubwa kuanza usafirishaji wa mazao ya mboga mboga na matunda kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa ulioko jijini Mbeya, ulioko Mbeya DC, ambao ni uwanja wa ndege wa Songwe wa kimataifa. Ule utakuwa unatumika kusafirisha bidhaa hizi za mboga mboga na matunda. Lakini rais wetu Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuleta ndege mwakani mwezi wa pili mwaka 2023, ndege ya mizigo ambayo itaweza kubeba tani 56 kwa mara moja. Ndege itakuwa inatoa bidhaa Mbeya, uwanja wa ndege wa Songwe mpaka China moja kwa moja. Mungu atupe nini tukazalishe. Rais wetu anatupenda sana. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na uwanja wa ndege wa Songwe umeshapanuliwa uko kilomita 3.3. Una terminal building ya kisasa kabisa. Una taa ambazo hazipo Tanzania hii, viwanja vyote vilivyoko vingine. Tumeweka taa ambazo maeneo mengine hazipo. Sitaki nitaje viwanja gani, hazipo. Ni taa za Spain ambazo zikija kule, ukifika kwenye uwanja wa ndege, sasa ndege za usiku mnasikia ndani ya uwanja wa ndege wa Songwe ulioko ndani ya Mbeya. Mkisikia ndege usiku, sio ndege zinatoka South Africa, ni ndege zinatoka ndani ya mkoa wa Mbeya zinakwenda mikoa mbalimbali. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais kipenzi cha Tanzania. Hiyo ndio kazi ambayo anafanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hao wenzetu, wadau wetu hao, wao wamekuja kushirikiana na sisi, na sisi tunaweka miundombinu. Ukienda port Dar es Salaam pale tumeongeza magati zaidi ya 30, zaidi ya 300, na mengine yatakuwa yanahusika na masuala ya mboga mboga na matunda tu kwa ajili ya kupeleka nje ya nchi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Haya ndio mapenzi ya Mheshimiwa Rais, anadhamiria kuinua zao hili la mboga mboga na matunda. Maana yake ni nini? Kama ndege inakuja mwezi Februari, tutakuwa tuna uwezo wa kusafirisha matunda kutoka, na haitui popote ujue. Mzigo unabeba tani 56. Ikitoka hapa moja kwa moja kama ni South Africa, South Africa. Au kwa Mheshimiwa Balozi kwao kule, basi inaenda moja kwa moja. Au inakwenda China, au inakwenda Norway, au inakwenda Croatia, au inakwenda Argentina, au inakwenda Uholanzi. Tumeelewana jamani? Au inakwenda Ufaransa. Najua mtadhani kombe la dunia.
Mbeya oye! Lakini pia kumekuwa na changamoto za pembejeo za uhakika. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bashe yuko makini sana kwenye jambo hili. Na mkumbuke kwamba uwepo wa Mheshimiwa Bashe amefanya kazi kubwa sana kwenye swala la kilimo. Kwa kipindi kifupi amepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kuyafanyia kazi kwa vitendo. Maana yake kwenye swala hili la mbegu, masuala ya madawa, kikubwa ni kwamba mkakati umewekwa kwa ajili ya kuinua zao hili. Tumeona ni zao ambalo limeongeza tija kwenye nchi yetu. Lakini pia pembejeo imekuwa bei ghali sana. Tumeanza kuweka ruzuku kwenye pembejeo. Na ndio maana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa bilioni 150 kwa ajili ya pembejeo. Na pembejeo hizi bilioni 150 maanake zimetolewa kwenda kusapoti makampuni kama ruzuku ya serikali. Kama mfuko wa urea ulikuwa unauza 70,000, utaenda kuuzwa shilingi 50,000 au shilingi 40,000. Hiyo ndio mipango ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunamuinua mkulima. Mabadiliko ya tabia ya nchi, na haya sio mabadiliko ya tabia ya nchi namba mbili. Haya ni mabadiliko ya sisi wenyewe wanadamu. Tumebadilika tabia, tunakata misitu, tunakata maeneo ya hifadhi. Matokeo yake hata maeneo yale ambayo yanafaa kwa ajili ya kilimo cha viazi yanapoteza sifa. Kwa hiyo niwaombe wakulima, tukiwa na mashamba sehemu fulani, basi tutumie mashamba yetu, tuyaboreshe, tutumie mbolea rafiki ili tusipanue mashamba mengine pasipo na tija yoyote au sababu yoyote. Kutokuwepo kwa miundombinu ya umwagiliaji. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua kuongeza miradi ya umwagiliaji maeneo mbalimbali. Ndiyo maana ukienda Busokelo kuna skimu kubwa kule inaitwa skimu ya Mbaka inajengwa. Ukienda mikoa mingine pia kuna skimu za umwagiliaji. Kwa hiyo uwepo wa hizi skimu zingine, maana tunakwenda kuongeza pia uzalishaji wa viazi. Kama tunavuna mara tatu, maana tutavuna mpaka mara nne. Lakini niseme tu kwamba kuna changamoto kubwa uwepo wa wafanyabiashara wanaonunua viazi mviringo kwa kutozingatia vipimo vya ujazo, yani unahusu rumbesa. Kwa kweli kunakuwa hakuna haki kwa mkulima, kipimo kinakuwa kimepitiliza. Hilo tatizo sisi tunalijua, hili tatizo tunalijua, na sio kwenye viazi tu, hata ukienda kwenye vitunguu pia watu wanajaza mpaka juu, wanapitiliza, mfuko umepitiliza, umeenda mpaka juu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeweka mkakati, tupo kwenye mazungumzo ya kuweka joint operation kwa maana ya mikoa yote ya nyanda za juu kusini, na jambo hili huwezi kulifanya Mbeya peke yake, lazima Iringa tuungane, Njombe, Mbeya na mikoa mingine ambayo inalima viazi. Maana yake ni nini? Ukiwazuia huku kuweka rumbesa, watakwenda kununua Njombe. Ukiwazuia Njombe, watakuja kununua Mbeya, kama Mbeya inaruhusiwa rumbesa. Kwa hiyo tunaenda kuweka mpango mkakati wa pamoja mikoa yote hii ambayo inazalisha zaidi zao hili la viazi na mazao mengine. Na rumbesa haipo kwenye viazi tu, hadi kwenye vitunguu. Uongo kweli? Vitunguu, viazi vitamu, kila kitu watu wanaweka mpaka juu. Sasa matokeo yake mkulima analazimika kujaza, na ndio maana tunasisitiza zaidi, bora tutumie kilo ijulikane kama ni kilo 100. Wengine wanasema hapana, usione imejaa mpaka juu, tumeamua kujaza mpaka kule kwa sababu ndio kilo 100 ndio zimetimia. Well good, kama inatimia 100 ni sahihi ni 100, basi ijulikane kweli ni 100 kweli kweli. Bei ya viazi mviringo kwa mkulima kutozingatia gharama halisi za uzalishaji. Tutakaa, tutashauriana kwa pamoja kuweza kuona lazima hili zao liwe na bei ambayo inaeleweka. Sio kila mmoja anajipangia bei. Leo gunia moja la viazi kiasi fulani. Tunajua kwamba bei gunia la viazi kwenye soko la dunia, soko la kimataifa, bei yake ni hii. Kwa hiyo tutakwenda kwa mtindo huu. Na wako wadau mbalimbali wameanza kujitokeza kuja kutengeneza viwanda vidogo vidogo kuja kuongeza thamani ili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mbeya uweze kusafirisha hizi bidhaa ambazo viclips ambavyo vimekatwakatwa kupeleka nje ya nchi. Ndugu washiriki wa kongamano hili, kutokana na changamoto zinazoainishwa hapo juu, mkoa wa Mbeya umeendelea kuzingatia kuweka mikakati kupitia mpango mkakati wa sekta ya kilimo kwa kipindi cha mwaka 2020-2025 kwa kuzinduliwa tarehe 20 Januari 2020 ili kuongoza uzalishaji tija wa Hapa mkoani kwetu. Ndugu washiriki, tunakusudia kuanzisha jukwaa la viazi mviringo kitaifa ambalo litafanyika kwa kukusanya maoni mbalimbali kutoka kwa wadau yatakayosaidia kuboresha kilimo cha viazi mviringo nchini. Kupitia mkutano huu, hii ni vema tukaliangalia tupo wapi katika uzalishaji, uongezeji wa thamani na nini vikwazo vyetu, fursa zilizopo katika tasnia ya viazi mviringo. Sote tujiulize ni jitihada zipi zinahitajika katika kuongeza uzalishaji wa kufanya biashara kwa ushindani. Pili, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kituo cha Kuendeleza Kilimo Kusini mwa Tanzania, yani SAGCOT, ilifanya mkutano wake tarehe 30 Juni mwaka 2022 jijini Mbeya yenye lengo la kuanzisha umoja wa wadau wa zao la viazi mviringo Tanzania, na hili litaanzishwa na lazima lifanyike. Namba tatu, kuimarisha huduma za ugani, ambapo katika kipindi cha msimu wa mwaka 2022-2023 serikali imewezesha ununuzi wa pikipiki 7,000 kwa ajili ya maafisa ugani ili kurahisisha usafiri, vishikwambi zaidi ya 384, yani tablets, kwa maafisa ugani. Kwa hiyo maafisa ugani sasa hivi wao sasa hivi wapo kidigitali na wana magwanda maalum wanafanya kazi. Tunachowataka wao wafanye kazi yenye tija. Tuone tumewapa vishikwambi, tumewapa pikipiki, tunataka mabadiliko kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia visanduku vya ufundi, yani extension kits, zaidi ya 6,700 kwa maafisa ugani, kwa vifaa vya kupimia afya ya udongo, yani soil scan 143 kwa ajili ya kupima udongo wa halmashauri 143. Jumla ya shilingi bilioni 9.2 zimetumika kununua vifaa hivyo chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais amedhamiria kwa vitendo kuinua kilimo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais kawekeza zaidi ya kwenye bajeti ya mwaka huu ya kilimo ambayo tunaitekeleza imeongezeka, tunakimbilia trilioni 1, tuko zaidi ya bilioni 900 kwenye miradi ya umwagiliaji tu zaidi ya bilioni 400. Maana yake ni kwamba ni rais ambaye ana mpango na ana moyo na ana kiu ya kuona kwamba kilimo kinakuwa kwenye nchi ya Tanzania. Hivyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hichi ambacho amekifanya kwenye kuongeza bajeti ya kilimo. Lakini pia kuimarisha upatikanaji wa masoko ndani na nje kwa kuendeleza kushirikiana na wajumbe wa EAC kupitia jumuiya ya Potato, wanaita Potato Platform, iliyozinduliwa tarehe 26 Juni mwaka 2022 jijini Kampala nchini Uganda. Tunatarajia biashara ya viazi mviringo katika ukanda wa Afrika Mashariki itaimarika zaidi kuliko jana. Serikali kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania TIC imeendelea kuhamasisha uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na uwekezaji wa viwanda vya kusindika mazao, kufanya jitihada za kuwakutanisha wadau wa maendeleo ya kilimo, yaani asasi zisizo za kiserikali, ili kusaidia kutoa teknolojia kwa wakulima na wataalamu jinsi ya kupambana na visumbufu vya mazao kama vile zao letu la viazi na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini mabadiliko ya tabia zetu. Namba 7, kuhamasisha wakulima kupitia wataalamu waliopo kwenye halmashauri kutumia mbegu bora zenye kuzingatia ambazo zinakidhi kuweza kuwaua visumbufu ambavyo wadudu. Kwa hiyo tunakuwa na madawa ambayo tunayatumia, lakini pia tunatumia utaalamu, tunahamasisha wakulima waweze kutumia utaalamu kuhakikisha kwamba tunazalisha kwa tija. Namba 8, kwa kushirikiana na wataalamu wa zao la viazi mviringo ili kulima kilimo kinachoendana na wakati kwa kutumia teknolojia za kisasa. Tunawashukuru sana wadau wa maendeleo ikiwemo serikali ya Uholanzi na ubalozi wake kwa maana ya kutuletea teknolojia mbalimbali ambazo zinasaidia uzalishaji na kuongeza tija na uzalishaji kwenye zao hili la viazi. Tuwapigie makofi mengi sana serikali ya Uholanzi. Lakini pia kushirikiana na wakala wa vipimo walioko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kutoa elimu ya vifungashio sahihi ili kupunguza tatizo la upimaji wa viazi mviringo usiokubaliana kwa maana ya UMESA. Kwa sisi tumeshaona kwamba kuna umuhimu sasa wa kukutana na wenzetu hawa wakala wa vipimo ili kujiridhisha kipimo gani kitumike kwa ajili ya kubebea viazi.
Na mtu atakayezidisha hapo anakiuka taratibu. Tunataka kile kipimo tukijaza ile viazi viwe kama kilo 100 100. Kwa hiyo wasisingizie kwamba kwa sababu kilo hazijatimia ndio maana tumeongeza idadi ya viazi, viko mpaka pomoni. Lakini pia kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali kama vile TOSCI kuhakikisha wakulima wa viazi mviringo wanapata na wanatumia mbegu bora za viazi mviringo. Tumeona kuna mbegu ambazo zinaendelezwa na mbegu ambazo zimebainishwa. Maana yake tuna imani kwamba uwepo wa mbegu hizi kutakuwa na mafanikio makubwa ya uzalishaji ambao utaongezeka. Lakini pia kuhakikisha uwepo wa wakulima binafsi waliochaguliwa na kufundishwa kuzalisha mbegu zinazoaminiwa ubora, yani Quality Declared Seeds QDS, chini ya uangalizi wa vituo vyetu vya TARI na TOSCI. Lakini pia jambo lingine, ni matumaini yangu kuwa mkutano huu utajadili na kubainisha mapendekezo ya kisera, kisheria, taratibu na mazingira wezeshi kwenye biashara ya zao la viazi mviringo vitakavyowezesha kuongeza vipato na ustawi wa jumuiya zetu pamoja na kuweza kupata mazao yenye tija katika nchi yetu ya Tanzania na ushindani wa soko la kimataifa na kitaifa, kuwa tayari kwa sekta binafsi kuongeza mchango wa kuendeleza tasnia ya viazi mviringo. Nina imani hili litafikiwa kwa uthubutu wa ushiriki wa wadau mbalimbali waliohudhuria katika mkutano huu ulioko humu ndani. Nyinyi ndio mko site, mnaweza mkatushauri kwamba tuendeje, na hapa natarajia tutakuwa na maazimio ambayo tutapeleka kwenye mikoa yote hii inayozalisha zao la viazi, ili twende tukashauri sasa serikali ni nini ambacho tunatakiwa tukifanya kwenye zao hili la viazi ili kuleta tija na kuleta fedha za kigeni kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Balozi, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ubalozi wa Uholanzi nchini Tanzania kwa mchango wao mkubwa katika maendeleo ya kilimo cha viazi mviringo, hasa mradi wa kuendeleza mnyororo wa zao la viazi unaofanya kazi katika Tanzania bara kwa kulenga kuisaidia wadau wote na mnyororo wa thamani kuweza kujulikana na kuweza kufanyika hapa nchini Tanzania. Mwisho, naomba niwapongeze wadau wote wa viazi mviringo kwenye kongamano hili, nikitegemea kuwa mtajadiliana kwa kina ili kupunguza changamoto zilizopo au zinazoashiria zitakazosaidia kuongeza uzalishaji wa viazi mviringo, hatimaye kuwa kinara kwenye uzalishaji wa viazi mviringo katika nchi yetu ya Tanzania. Pia nishukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kuandaa kongamano hili ambalo ni muhimu kwa maendeleo ya kilimo cha zao la viazi mviringo katika mkoa na kanda na wakulima wa nchi yetu kwa ujumla wetu. Shukrani sana. Lakini pia sasa nitamke kwamba kongamano hili la wadau wa viazi mviringo Nyanda za Juu Kusini leo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2022 nimelifungua rasmi. Asante sana.